Na Lauzinho hapa, mchambuzi ambaye atakuja kutuelezea kwa upana zaidi na kufafanua kile kitu ambacho Ayubu watu walijaji sana Luis Miquissone alivyokuwa mnene, pia wakasema performance yake ikaweza kushuka na tumuona thank you kwa Ayubu, lakini imekuwa tofauti. Hivi inakuwaje mtu mnene anakuwa anaweza kuwa mwepesi? Lauzinho, mambo vipi?
Safi bwana, nashukuru alhamdulillah. Mambo anasemaje? Watu wasichokijua tu ni kwamba unajua Ayub Lakred si tumemzoea kwa style yake ya unywaji ya huwa anapiga afro hizi alafu anaacha nywele kubwa. Ndio maana huwa muonekano appearance unaiona tofauti. Lakini Ayub Lakred baada ya kwenda kwao Morocco, ule muonekano aliubadilisha ikawa ameacha nywele hizi zote direct, yani kwamba kuna nywele nyingi. Kwa watu wakimuona wanamuona kama Ayubu kanenepa. Lakini Ayubu hajanenepa. Niwaambie tu, niwaibie siri. Ayubu kipindi ko zake mapumziko, Ayubu alikuwa yuko na timu yake FAR Rabat na wachezaji wenzake wale ambao walicheza nao, na alikuwa anapiga tizi zito sana. Na Ayubu alikuwa yuko fit, na ukiangalia pia hata ukiangalia kwenye ukurasa wake unaona kabisa ile tizi analopiga kuna mpaka mashine ambazo zinasukuma mpira. Ayubu Lakred unamuona kabisa anazitoa, anafanyaje? Yaani kiwango chake si cha kawaida, na mpaka ukaona Simba Sports Club wanaenda kumuongeza kandarasi na kumuongeza hela nyingi kubwa Ayubu Lakred, aliyakuwa wamuone tu mtu kanenepa, wasingeweza kufanya kitu kama hicho. Lakini kwa Ayub Lakred nadhani mmeona kaongezewa kandarasi na pia karudi mazoezini juzi Misri, na jana uliona mazoezi alianza madogo madogo, na leo wameona mazoezi jinsi Ayub Lakred anavyo azidi kuonyesha kiwango, na pia goalkeeper wa makocha amezidi kumsifia Ayub Lakred kwa kiwango anachokionyesha na kijana Hussein Abeli na Ali Salim Katoro. Kwa hiyo kwangu mimi Ayub Lakred no doubt, no comment, na ni mchezaji ambaye tunamtegemea na ni mchezaji mzuri zaidi.
Kwa nafasi ya pili watu walikuwa wanasema tumemuona leo Habeli akiwa ni moja ameonyesha performance kubwa sana, lakini Al-Salim tumeshindwa kumuona katika kiwango chake. Unaonaje kwa magolikipa hawa wazao? Unafikiri wataweza kuichukua nafasi ya Ayubu?
Huwa goalkeeper tunafanya rotation kwa timu yetu ya Simba Sports Club, na ukiangalia tuna mashindano mingi. Ukiangalia tuna mashindano ya shirikisho, tuna mashindano ya FA ndani, tuna mashindano ya ligi kuu, umeona. Kwa hiyo lazima nafasi zipatikane. Lazima makipa watapumzika na mechi ziko nyingi. Kwa hiyo kuna hii stage ya ambayo ya pili, maana sisi hatuanzi zile stage za kunyonya. Sisi tunaanza stage ya pili moja kwa moja, kwa sababu timu kubwa huwa zinaanzaga zile stage za pili. Preliminary stage hizi zinaanza hizi timu ndogo kama Yanga, kama Azam ndio zinazo anza hizo stage hizo. Kwa hiyo ukiangalia katika stage zile unaweza kushangaa pia kocha akaanza na hata Al-Salimu au mechi zinazokuja akaja Ayub Lakred, mechi za hata za ligi nyingine akacheza Hussein Abel. Kwa hiyo kwangu mimi viwango vyake ni vikubwa. Nadhani ukitaka uhakikishe kwamba kiwango cha Al Salim Katoro kikubwa, angalia timu ya taifa ilivyocheza dhidi ya Zambia, the Cranes walivyocheza mechi ya kuwania kombe la dunia kama sijakosea. Lakini kiwango chake ulikiona. Ali Salim Katoro alitoa save nyingi sana na alisababisha timu kupata alama tatu muhimu na kuondoka na ushindi mkubwa na kuwa man of the match katika mechi ile. Kwa hiyo kwangu mimi sina tatizo lolote kwa Ayubu Ali Salim Katoro wala Hussein Abel wala Ayubu Lakred.
Unaweza ukamuona akianza kikosi cha kwanza, maana wengi wanasema huyu kocha katoka Raja, huenda atamwamini sana Ayubu, au wengine wanaweza wasidaki hata mechi moja.
Ayubu anacheza kutokana na kiwango chake, sio kwamba kwa kocha. Alikuja Abdul Haq Benchika mara kwanza, kabla Benchika tulianza kule tukacheza na Power Dynamos. Aliaminiwa Ayub Lakred, lakini watu hawakuweza kumwamini, lakini baadaye walijua kiwango chake. Na baadaye baada ya kuumia Manula tukaona umuhimu wa nani? Ayub Lakred. Kwa hiyo kwangu mimi katika nafasi za uchezaji katika kipa haiangaliwi labda kwamba huyu ni mzawa, huyu ni fulani au katoka nchi gani, no. Watu wanaangalia ni kiwango gani unachokionyesha ili uweze kupata nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi asilimia nyingi nampa Ayub Lakred kwa sababu ni mtu professional kwanza. Amecheza michuano mingi na analijua soka ile la Afrika na pia ni mchezaji, ni goalkeeper mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi first choice au first 11 ni Ayub Lakred, and then second choice ni huyo Ali Salim Katoro au Hussein Abel. That's why unaona mara nyingi mashindano mingi haya ya kimataifa tunamweka Ayub Lakred rather than kwamba kipindi yuko nani Aishi Salum Manula, Ali Salim Katoro alivyoumia, Ali Salim Katoro aliteki place kwa sababu alikuwa tuku Huwa na Ayub Black Lady. Kwa hiyo that's why unaona sasa hivi Ayub Black Lady kaja ndo anapata nafasi kubwa ya kuanza katika michuano hiyo, nadhani pia clean sheet zake mnaziona.
Kwa hiyo kwa muono wako unavyoona, Ayubu akiweza kuumia katika kipa Habeli na Al Salim, yupi ambaye utampa kipaumbele? Maana wote wanaonekana viwango vyao sasa hivi wanashindana kweli kweli, watu wanaitafuta kweli hiyo nafasi ya pili.
Kwangu mimi nitampa nafasi Ali Salim Katoro kwa sababu ameweza kucheza hii mashindano ya CAF Champions League akiwa na Simba hiyo hiyo. Kwa hiyo alipata uzoefu dhidi ya Wydad Casablanca kule Mohamed wa tano, nadhani tulifika mpaka kwenye matuta. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliaminiwa mpaka tukafika. Tukacheza na Al Ahly tukatoka 2-2 kule 1-1, aggregated ni 3-3. Kwa hiyo pia kwangu mimi Ali Salim Katoro nitampa nafasi kubwa kwa sababu ni mtu ambaye mashindano haya anayafahamu na alishawahi kucheza.
Ungekuwa wewe kocha wa makipa, unaona performance za makipa, utamweka namba ngapi kipa namba 2?
Kwangu mimi kwanza goalkeeper wote wa Simba ni wazuri na makipa wote wana viwango vya kushadiana, yani za kukaribiana. Kwa hiyo katika goalkeeping siwezi nikasema huyu namba 1, huyu namba 2, namba ngapi, kwa sababu inategemea na umuhimu wa mechi au inategemea na mechi hii inamhitaji nani. Kwa hiyo nikisema huyu namba 1, siku nyingine anaweza akafululiza labda Ali Salim Katoro akacheza. Kwa hiyo nitaweza nikasema yule ni namba 1. Kwa hiyo tu tuseme ni second choice atakuwa Ali Salim Katoro, lakini inaweza kutokea mechi nyingine zinamhitaji Abel acheze akacheza. Kwa hiyo kwangu mimi magolikipa wote wa Simba the best, lakini kwamba katika uhitaji inategemea kwamba ni kipa gani ana uhitaji na ile mechi inayo aenda kuiface Simba Sports Club. Kwa hiyo kwangu mimi magolikipa wote ni wazuri.
Mpo katika season ya kuelekea kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho tunajua ni gumu kweli kweli, na kombe ambalo linakuwa lina magoli mengi sana kama golikipa atakuwa makini na mabeki wake. Unazungumzia kitu gani kuelekea katika mashindano hayo?
Kwangu mimi sina wasiwasi na magolikipa wangu katika kombe hili. Ukiangalia katika CAF Champions League, Ayub Black Lady ametoka na clean sheet zake I think kama ni 4 kama sijakosea au 5, kwa sababu tulicheza mechi na ASEC Mimosas, alika kama sijakosea alika nani ASEC Mimosas ile mechi ya 1-1, alika kama Sola Credit alika nani kitu kama la Credit, lakini alitoka na clean sheet zake kule Jwaneng Galaxy tukacheza nao akatoka na clean sheet zake 2, tukacheza na Wydad hapa akatoka na clean sheet yake. Kwa hiyo tukacheza na nani wale kwa hiyo Ayub Black Lady ana almost clean sheet 4. Kwa kwangu mimi kuruhusu magoli kwa shirikisho sioni kama Simba itaruhusu magoli zaidi, na pale tulikuwa na ukuta ambao kidogo ukuwa uko mgumu zaidi, lakini kwa timu hii Simba ya sasa hivi tuna ukuta ule unaoita Ngome Kongo Stone Town, yani ule ukuta hauvunjiki, ni wa wakoloni kutoka huko Portugal. Kwa hiyo kwangu mimi nyuma na Shemalon Fondo na yule beki mmoja mwenyewe Ahmed Ali amuita sijui Shamoh sijui nani, yule ataweza kuonyesha uimara wa ukuta. Mbavuni na fullback yangu wa taifa Zimbwe, au nitamweka Valentino Nouma, au huku pembeni kulia naweza nikamwanza Kapombe, au usajili kwa vizuri za tukamwanza hata kijana wangu Kelvin Kijili. Kwa hiyo kwangu mimi sina wasiwasi na ukuta wangu nyuma na golikipa wangu. Kwa hiyo ni wao tu mastreka kule kuweza kupachika bao, lakini kwangu mimi nyuma huku wajiandae tu kwa shirikisho timu zao zinazoshiriki kule kwamba kwa magoli mengi. Na ukiangalia hicho kijitimu tutakachokutana nacho, aidha kama uhamiaji tutawafundisha, najua pale kuna 8 au hiyo timu nyingine inayocheza na uhamiaji kama itapita. Kwa hiyo naona pale pale yoyote inayopangiwa mimi nasubiri tu aitua makundi niingie kwenye makundi yangu huku, najua mimi nishafika aftari nishaiandaa, bado kuila tu hapo katika makundi.
Naam, Lauzinho tumeona Azam wana kipa wa kigeni, wameweza kumuongezea mkataba, walimchukua kwa majaribio, wamemuongezea mkataba na alikuwa kipa Mtanzania wakashindwa kumwamini. Lakini pia Yanga pia wameachana na golikipa Mtanzania, walikuwa hawajamuamini. Lakini kwa Simba pia wamemtoa kipa Mtanzania kwa mkopo, ina maana hawamuamini. Kwa nini makipa wa Tanzania wanashindwa kuaminika katika vilabu hivi vikubwa?
Inategemea makipa wetu ambition yako. Unajua katika hii football inategemea wewe mwenyewe una malengo gani, ambition yako ni ipi. Kwa hiyo kuna muda, kuna mtu, kuna timu akifika Anajiona amefika. Kwa hiyo yani anaona kwamba hapa mimi nishafika, malengo yangu, ndoto yangu nikicheza Simba na Yanga nimeshacheza, kwa hiyo siangalii mbele. Kwa hiyo unakuta akishafika pale akiridhika, unakuta kiwango kinashuka. That's why unakuta amecheza kipindi fulani, kipindi fulani kiwango kimeshuka. Na mengine pia shutuma pia zinachangia, ikiwemo kwamba mtu kipa kuwa duka. Duka maana yake ni kwamba kuwa ni kipa wa kuuza mechi au kufanyaje, hicho nacho ni kitu ambacho pia kinasababisha viwango vya magolikipa wetu kushuka. Kwa hiyo ingekuwa mtu anaweka ile target yake au ambition yake kwamba mimi nacheza lakini malengo yangu si Simba, naweza nikaonewa hata na timu nyingine ya nje ili nichukuliwe. Kwa hiyo unakuta ukiweka malengo yale itazidi kila siku kiwango chako kupanda na kuimarika, japo hata kama ukibakia pale pale Simba au Yanga au Azam inakuwa kiwango chako bado kiko kizuri zaidi. Ikitokea nafasi ya kwenda nini nje ya nchi unaenda, isipotokea inakuwa bado standard yako iko vile vile. Kwa hiyo endapo ukienda ukiridhika ndio unakuta sasa kiwango kinashuka, majeraha yanasababisha. Ndio maana unakuta na ukiangalia nafasi ya goalkeeping ni nafasi ya maji ambayo moja ngumu sana. Unakuta nafasi moja na wachezaji wanne, ambapo wewe unaweza ukawa ukadumu kwa kiwango kikubwa ukacheza kwa muda mwingi. Unapopata injury mwingine akiteki nafasi inakuwa wewe una drop, unakuwa chini. That's why unakuta unaondolewa au unaweka benchi, mwenzako anachukua nafasi kwa wakati ule. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni umakini na malengo yako. Je, nina malengo gani katika hii nafasi yangu?
Naam, tumeona Simba sasa hivi.